Yeah, brother, mambo vipi?
Da fresh mzee, mambo yanaenda?
Ah, naenda bro. Mzima.
Da fresh tu kiuni haipingwe nini?
Yeah, karibu Talent TV.
Da asante sana, ndo nimeshakaribia sasa kiuni.
Yeah, brother, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Simba Mika, lakini kifamilia wananiita Mika.
Simba Mika familia.
Kifamilia wananiita Mika. Yaani inamaanisha mama ananiita Mika, brother, sister, nini wananiita Mika ya.
Kwa nini Simba?
Jina Simba nimetokea kuipenda sana ndio maana nimejiita Simba Mika. Yeah.
Au ni Simba la Masimba Dangote?
Amna.
So hivyo?
Konde Boy afu kiua. Yaani ukiniita Konde Boy umeniua sasa.
Simba Konde Boy bro.
Da, weacha tu.
Ana uko hivi.
Kiuni. Kiuni sasa.
Haueleweki.
Da, yeah.
Ah, brother, naweza nikakuulizia so unajihusisha na kitu gani kwa sasa hivi mpaka sasa hivi?
Kwanza nikikupa mfano, mimi nilikuwa mwanamuziki kwa sababu waga nilitokea kupenda muziki sana, nikawa mwanamuziki, lakini nilionaga muziki hauendani na mimi. Nikaamua niachane na mambo ya muziki kabisa.
Ila kwa sasa hivi unajibase na nini zaidi sana?
Sana sana najibase kwenye ma challenge za muziki, ninapiga challenge nini kiuni afu zimeenda kabisa, zinaenda sana zangu challenge.
TikTok au?
TikTok kabisa, mtandao mkubwa sana.
Yeah, nimefurahi sana.
Yeah.
Brother, kuna sifa hapa nataka tuongelee, so kuna sifa zako zinaenda viral sana. Sifa kusema ati yani Konde Boy so ni mtu wa mademu.
Mimi huyu.
Yeah.
Da, uongo. Yaani ukisikia tu eti Konde Boy mtu wa mademu ni uongo tu. Ila Konde Boy waga anapenda kweli tu. Kwa sababu mimi nikipenda demu napendaga kweli, kwa sababu waga kwanza mimi waga sipendi kumdanganya mwanamke no. Kwa sababu nakuwa namheshimu mwanamke sana, kwa sababu mimi nimezaliwa na mwanamke, so inabidi nimheshimu mwanamke. Yeah.
Hongera bro.
Asante.
Nalijua hii.
Mapema sana.
Sasa watazamaji wa Talent TV tuchukue hii hapa kwamba eti like kumheshimu mwanamke ni kitu muhimu sana.
Sana kabisa.
Ndio brother Konde Boy amesema maana yeye amezaliwa na mwanamke, au sio?
Yeah. Ndio.
Okay, bro, turudi nyuma. Unasema kwamba wewe ulikuwa mwanamuziki. Ule kutoa hit ngapi kwenye muziki wako?
Mimi kwenye iti nimetoa kama ngoma tatu hivi. Lakini kwa hizo ngoma tatu, yani nyimbo ambayo nimependaga sana kabisa imekuwa ni Zawadi. Zawadi nyimbo ambayo nilipendaga sana, afu nyimbo ambayo nimeimbaga nilikuwa kwenye, yani sipo kwenye mood kabisa. Masira alinipigia simu eti Simba Simba, oya mzee, uko wapi? Niko home mwanangu. Njoo tumefungua studio. Wapi tena? Njoo mzee kuna studio. Si unajua ni mazee na waheshimu nini. Okay, nakuja basi mazee, nikaenda. Kwenda nikatia nyimbo Zawadi. Nilivyoachia ile nyimbo da, mimi mwenyewe nilipendaga sana.
Kwa hiyo nikwambia uimbe chorus fulani ambayo umeimba mule ya Zawadi utaitoa hapa.
Da, haipingwi yani.
Toa chorus kidogo basi.
Zawadi nilipokuona nilipendezwa nawe sana. Wewe ni zawadi yangu kutoka kwa Mola. Njoo kwangu mababy, tuenjoy mapenzi, sitokutenda no. Da, huu wimbo kishenzi mzee. Da, niliupendaga sana.
Yeah, umeua bro. So, sasa umesema kwamba eti yani uliendaga, yani imekuja tu idea ghafla au uliandaga idea toka zamani?
Yaani huu wimbo mimi nisiwe muongo labda mnafiki nini. Huu wimbo yani hata kalamu sikushika, hata simu.
Lakini za chini chini sana, so unajua mimi ni mbea bro. Za chini chini sana nimesikia kwamba eti hiyo ngoma ya Zawadi umepigia demo fulani hapa nyumbani. So sitomtaja jina, kama ni Zawadi huyo huyo okay, lakini ndio nimesikia za chini chini, hii imeendaje?
Unajua nini mzee? Uwaga labda jina ni nyingi nini. Labda mmesikia kwa jina mtu fulani anaitwa Zawadi, ndio mkachukua nyimbo yangu ikawa ndio jina la huyu mwanamke, lakini mimi sijafanya hivyo.
Haujamuimbia. Lakini nilisikia ngoma hivi si Zawadi kuu ya mabebi sijui mfurahi mapenzi.
Sidhani kabisa. No, si unajua nini?
Sawa.
Mimi nisidanganye. Kuna demu ambaye alikuwa anakaa Texas. Ndio nilimwimbia huo mwimbo kabisa. Nikamwimbia huo nyimbo moja kwa moja ile akasikia. Kwa sababu na yeye afanya kusikia nyimbo anipigaga simu mimi da. Simba, kwa nini umefanya hivyo? Nikamwambia nimefanya kwa sababu tumepitia vitu vingi sana mimi na mwanamke. Vitu vingi sana, vitu vingi sana.
Nimepitia vingi sana. Ah, hey.
Bro, umepitia nini sana juu uimbe hiyo ngoma like mpaka useme like jina lake mwanamke sijui nini?
Kiuni. Unajua kwenye maisha ukimpenda mtu ni lazima kuna kitu ambacho unaweza ukafanya wewe mwenyewe usikisahau. Sasa ndio maana mimi nimeamua kuimba nyimbo ili nisimsahau. Ijapokuwa wengi watachukulia eti Simba bangi, yes. Kwa sababu mimi najua mimi Wakongo hawa nawafahamu sana. Wakongo ni washamba.
Kwa lipi?
Kwa sababu wanasema Simba bangi, yes. Kaimba bangi, lakini mimi kwenye moyo naumia, mjue namaanisha nini kwa hiyo nyimbo.
Kwa hiyo Zawadi alikuumiza sana.
Da kiuni yani. Alinifanyia kiuni japo ni mtoto wa kike lakini kanifanyia uuni sasa.
Umeingia cha kiki.
Da haipingwi mzee.
Okay, watazamaji wa Talent TV, tumepata idea ya brother ilikotokea kwamba eti imetokea kwenye love yeye na Zawadi. Zawadi wa Texas. Dada, shut up sana, shikamoo kwako dada. So maana umeweza sana hadi kumfinya brother kwenye koo, yani hawezi kujifafanua I say. Yeah, okay, watazamaji wa Talent TV tutajua mengi, so muda so mwingi lakini muda so rafiki. Brother, mpaka sasa hivi uko kwenye mahusiano au
Ningesema kwanza kwa sasa sipo kwenye mahusiano, lakini da kuna mtoto wa kike ambaye nampenda sana. Na sasa nikisema hivi mwenyewe atajifahamu tu da mimi huyo. Kwa sababu mimi nikimpenda mwanamke huwaga simdanganyi kabisa. Namwambia ukweli nikoje mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mimi sina maisha ya kujifake fake, no.
kipendo unapenda kweli? Utachora na tattoo.
Mimi nikiwa ni muuni namwambia mimi ni muhuni. Mimi nikiwa ni mwizi namwambia mimi ni mwizi. Mimi nikiwa kahaba namwambia mimi ni kahaba. Kwa hiyo nipende kama nilivyo tu. Kwa sababu wanaume, ningependa kusema tu kwamba kwenye maisha yangu mimi sikumuoni, lakini napenda nimuonyeshe mwanamke.
Lakini kwa style yako wewe muuni au
Wanaume wengi wamezoea kumtongoza mwanamke afu anajificha maisha yao nini.
tabia zao.
Unaona? Unakuta unavuta bangi lakini hupendi kumwambia mwanamke eti oya mimi nakunywaga bangi nini nini, unashindwa kumwambia demu wako, unaona? Sasa sio vizuri. Ni vizuri uwe mkweli. Sasa mimi huwaga nakuwa mkweli.
Wewe mkweli kweli?
Mimi ni mkweli kabisa.
Kweli.
Kabisa.
Okay brother, so tukiangalia mpaka sasa hivi una date na mwanamke huyo ndo unapenda naye utakayemuoa au like
Ningesema kwa sasa demu mwenyewe anazingua. Demu anazingua kabisa, sijui kwa sababu nani anasikia maneno ya watu nini da. Sijui kabisa, lakini demu da mwanangu yasiponitesa mapenzi anitese nini sasa?
yani mapenzi yanakutesa sana. Hadi ukaimba Zawadi anakutesa. Yaani unapigwa kuna yani tusubiri album ya pili ya huyo dada mwingine, ngoma ya pili tusubiri huyo dada.
Alafu leo, alafu sio leo tu. Kuna nyimbo ambayo nimerekodi mimi.
Ya huyo dada.
Da, huyu demu mtamuona tu.
Ni hadi umempigia naye ngoma.
Nitarudi tena hapa afu mtasikia.
Yaani ukipenda mwanamke ndo unaimba na ngoma.
Mapema kabisa, sipingwi mimi.
So tupigie kakora kwa huyo mwingine demu.
Da, huyu demu kwanza nimeishi naye, hii ni mfano tu, huyu demu nimeishi naye miaka mingi sana.
Lakini anakuzingua.
Tunacheka, tunazinguana nini kiuni, nini, unaona? Lakini demu mwenyewe nimetokea kumpenda sana. Kwanza nikipiga picha, sijawahi kupenda hivi mimi.
Ami, unaweza kuambia nini wa vijana ambao wanatoka ma state, yani state nyingine kuja kutongoza wanawake hapa Milwaukee? Unaweza kuambia nini?
Kwanza ningewapa hongera. Ningewapa hongera kwa sababu wanawake wote hapa Wisconsin wapo vizuri. Ila ningependa niwashauri tu kwamba uwaga kiburi hakitengenezi, kiburi kinaharibu. Ukiwa wewe ni mwanamke mzuri na unajiona una kiburi, ondoa kiburi. Kwa sababu mwanamke mzuri waga sio vizuri awe na kiburi. Unaona? So ningewaambia kwamba ukiona mwanaume anatoka state kuja hapa Wisconsin kukuona wewe, kwanza tambua anakupenda sana. Mimi nisikudanganye, hii Wisconsin tumetukanwa sana. Sijui mpaka wasanii wa Tanzania Nyarugusu Kigoma pale wanachia mangoma na tutusi eti sijui nenda na nimi wake hapa.
Wanaume wa Mbeya.
Niwaambie sasa, da, hizo sio sifa nzuri, zinakaa zinatuharibu moyo sisi wengine vijana, unaona, si vizuri kabisa.
Wanaume wa Mbeya yale, so.
Yeah. Ningependa kusema kwamba mwanamke yote ambaye anakaa Wisconsin akiwa na date na mwanaume wa state tofauti, huyo mwanaume akija hapa, da, anampenda kweli.
Anatakiwa azingatie.
Kabisa.
Okay, poa. Yaani mdada yeyote yule ambaye like atakayemleta, yani atakayemleta mwanaume kutoka state nyingine kufika familia yake, yani huyo anampenda sana. Ndio inamaanisha.
Sana. Yaani sana kabisa. Yaani amdanganyi kabisa, yaani a fake love kabisa. Yaani ni ukweli anampenda.
Ah, mi brother, wewe ni msanii. So nikupe nani, nikupe tunzo. Kwa hapa Marekani nichagulie msanii mmoja. So wewe nichagulie msanii wa R&B. Umpe tunzo, utampa nani?
Kwanza ningependa kusema hapa USA wasanii ni wengi sana.
No, umpe mmoja tu.
Sana. Najua nitampa mmoja lakini ndio hivi naenda kwenye swali lako. Wasanii ni wengi sana hapa USA. Ila kwa hiyo tunzo ningempa Rich kwa sababu da Rich anajua imba. Rich Mundi TZ namkubali sana. Sana.
Rich Mudi anajua imba, so Rich Mudi ni kakako, kila mtu anafahamu hilo. So tuachane na Rich Mudi because ni familia. Yeah, tutafuta mwingine mtu.
Kiukweli kabisa hapa USA nisiwe mnafiki ni kwa sababu mimi huwa namwangalia msanii kwenye talent nini, si unajua tena. Kwa sababu msanii ni talent, ukiwa una talent wewe si mwanamuziki. Yaani kifupi yaani unajitekenya mwenyewe tu kiuni. Lakini ukiwa msanii na una talent basi wewe ni msanii. Nisiwe mnafiki nini da Martin Classic nampa tunzo.
Martin Classic.
Nampa tunzo kabisa.
Eh bana, watazamaji wa Talent TV, brother Martin Classic popote ulipo, shikamoo yako bro, shout out sana.
Yaani nampa tunzo kabisa.
Umependa kabisa, ndo unapenda kabisa.
Ile nyimbo yake ambayo ameimba sijui I'm sorry, huwaga inanikosha sana. Sana.
Yaani unampa tuzo kwa sababu ngoma moja. Hiyo imeua.
Si unajua msanii ni mabadiliko. Sasa ukiwa msanii unaimba nyimbo afu sauti ni ile ile, si vizuri. Kweli msanii ni sauti moja kwa sababu tukiangalia hata wasanii wa Tanzania. Yaani ukisikia tu nyimbo tu, msanii fulani. Ukisikia nyimbo tu, msanii fulani, tayari umeshajua kwa sababu ni sauti ni ile ile moja. Kubadilisha sauti sio vibaya, ila kwa sauti zipi sasa unapita nazo kwenye beat. Lakini wengi wetu hapa USA wanapita na beat, sauti zinacheza, yani zinacheza cheza sana.
Moja.
Yaani hazieleweki kifupi sauti zao. Yeah.
Brother, like wewe ni mtu kwa kina Rich Mode. Rich Mode ni msanii. Lakini mpaka sasa hivi hatujaona collab wewe na Rich Mode. Hii imeendaje?
Sio wewe tu, watu wengi sana wamewahi kuniuliza hivyo. Kwa nini mimi sitoi collab na Brother Rich? Sasa unajua collab mimi na Brother zipo, sema tu Brother mwenyewe hataki kuongea nini, ipo busy na kazi zake nini, lakini collab zipo. Unaona? Mi collab zipo, lakini sema hizo nyimbo ambazo nimeimba na Brother, sema yeye ndo anazo, lakini mimi sina hizo ngoma kwa sababu tulivyoimba, niliimba nilikuwa nuamsha kwao, ndo nikaziimba, ila yeye ndo akabaki nazo ili kuzifanya nini, wazitengeneze sauti ziwe nzuri. Yeye ndo alibaki nazo, lakini nyimbo sina nazo. Ila nina naye nyimbo kama karibuni hata tatu hata nne kama sikosei.
Lakini hakujatoka hata moja.
Hata moja kabisa.
Tokea utoke New Hampshire mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Hapa USA hapa ama hapa
Tokea utoke kama New Hampshire, yeah, New Hampshire.
New Hampshire ya.
So mpaka leo hii hapa Milwaukee una miaka mingapi?
Hapa Milwaukee. Toka nitoke New Hampshire na hapa Milwaukee na kama miezi miwili tu.
Miezi miwili.
Sijakawia sana New Hampshire. Nipiga miezi miwili alafu nikarudi Wisconsin.
Oh.
Yeah.
Ko ulienda miezi miwili ukapiga collab na brother ukarudi.
Alafu nikarudi tena. Yeah. Kiuni yani.
Yeah, vizuri sana.
Yeah.
Unyama.
Kishenzi yani.
Tusubiri lini collab hiyo ya ngoma ya kwanza, tusubiri lini?
Collab siwezi nikasema kwamba mashabiki wakae tayari, siwezi nikasema hivyo, nitakuwa nawadanganya. Ila wasubiri tu, tutaachia ngoma muda si mrefu, tutaachia ngoma. Nasubiri brother aseme, alafu na mimi ndo nifanye nini, nikatangaze. Yeah.
Okay, poa watazamaji wa Talent TV, tuko bien, tumesikia mengi kutoka kwa brother Mika. Yaani yeye ni Mika, si yani Simba Mika. So hapa tulikuwa na K Mika, kwa leo tuko na Simba Mika.
Kiuni kabisa.
Yaani Mika family.
Kiuni kabisa.
So, okay, poa, tuko bien. Neno moja kwa watazamaji wa Talent TV.
Kwanza ningependa neno moja kwenu nyinyi kama Talent TV. Waga state kama state si vizuri kukosa TV. TV ni ya maana sana. Kwanza nimejisikia raha sana kuwa hapa, najisikia faraja sana kuwa hapa kwa sababu state kama state si vizuri kukosa TV. Na hata ningeshauri kwamba state zingine zifanye nguvu sana ziwe na TV, kwa sababu TV ni muhimu sana, watu wana enjoy nini, wanapoteza muda nini, unaona? Ya kwa ningependa kila state iwe na TV. Big up sana kwa Talent TV, na ningependa mashabiki wa Talent TV wazidi kushare video zetu, yani kusubscribe, yani zetu video nini kiuni, yani haipingwi kabisa. Wana share video kwa wengine marafiki zao nini, ili tuende mbali. Yeah.
Okay. Talent TV ni yetu sote, usikose kusubscribe, like na comment.
Kabisa.
Yajayo yanafurahisha.